Juhudi za serikali ziko mbioni katika kuziboresha. Changamoto kubwa ambayo ningependa sasa nishare na wewe maalum kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni changamoto ya ukosefu wa magari yanayoweza kukidhi kuendeshea mafunzo ya udereva. Nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati. Maana yake ni kwamba kuna fedha zinakwenda kwenye mifuko ya hawa mafundi na mifuko ya wananchi wengine. Tunapoelekea karibu kwenye kila familia moja kutakuwa na magari zaidi ya mawili matatu, na sio kama anasa, kwa sababu magari ni vifaa muhimu vya kutumia. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa sana wa madereva. Kwa hiyo kama ambavyo nilikudokeza muda fulani, tunaomba sana utupelekee kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kutokana na taasisi zake za mkoa wa Dodoma au mashirika yaliyoko mkoa wa Dodoma au halmashauri zilizoko mkoa wa Dodoma au wafadhili na wadau maendeleo kutoka mkoa wa Dodoma, tuweze kupatiwa magari ambayo yametumika, lakini labda yameondoka kwenye vitabu vya mashirika hayo, lakini bado yapo katika matumizi, ili tuweze kuendeshea mafunzo ya udereva. Mafunzo haya tutaendesha kwa utaratibu wa outreach program, ambapo tutakuwa na magari katika kila wilaya za mkoa wa Dodoma na tutatuma walimu ambao wapo na tutaendesha mafunzo katika maeneo yote. Na nafikiri Dodoma sasa labda baada ya mwaka mmoja ndio itakuwa na madereva wengi kuliko mkoa mwingine wote. Unajua hapa sasa huu ni mkoa wa kimkakati, ni makao makuu ya nchi, lazima wasiwepo mbumbumbu, lazima watu waweze kuendesha magari. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa kwa niaba ya uongozi wa chuo cha VETA Dodoma niwasilishe ombi lako hilo. Ninafahamu kiatu ulichokivaa kinaenea kabisa, kinatosha, na kwamba hatukutaka utushushie mwezi, lakini tunajua hilo unalimudu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, kwa sababu niliwaahidi wahitimu kwamba tuna mambo mengi ya kufanya, naomba mimi niishie hapo. Niwashukuru sana meza kuu na wewe binafsi kwa kuja kwetu, lakini pia wageni waalikwa wote kwa kuja, wazazi ninawashukuru kwa kuja, wadau wote ninawashukuru kwa kuja, wanafunzi mnaoendelea ninawashukuru kwa kuja, na wahitimu asanteni kwa kuja. Baada ya kusema hayo,
Na stadi za maisha, na sasa mnaingia duniani kujenga maisha yenu ya jamii na taifa kwa ujumla wake. Mambo makuu ya kuzingatia mnapoingia sasa kwenye uhalisia wa maisha ya Kitanzania, na sasa mmehitimu, natakiwa mzingatie kwamba kwanza mkashike maadili ya kazi kama mlivyofundishwa na walimu wenu na wakati wa mafunzo kwa vitendo. Itakuwa ingia akilini, unakwenda unaajiriwa, wewe ni fundi welding sehemu, anakuja mteja anakupa kazi yake na fedha anakupa za kuanzia kazi. Baada ya siku mbili unatoweka, haupo. Ni tatizo kubwa ambalo lipo. Sisi kule mtaani tuna msemo tunaosema kwamba mafundi ambao wanaaminika na ambao si waongo ni mafundi saluni, vinyozi, kwa sababu yeye ukienda mnamalizana, unatoa pesa yako unaondoka. Lakini mafundi wengine tunayo hiyo notion kwamba ni waongo na ni wadanganyifu, hasa hasa mafundi mbao. Tunayo hayo mawazo mtaani kwamba mafundi wa furniture za mbao huwa ni waongo sana. Exception yao Ni mafundi wa majeneza. Wale wao wadanganyi, mnaenda mnamalizana, unaondoka, basi mambo yamekwisha. Hakuna kwamba ndio kesho au nini. Lakini pamoja na kwamba tunaliongea hili swala kwa utani, lakini ni kikwazo kikubwa sana ambacho nadhani na hata walimu wanapokuwa wanawapa stadi za maisha na kuwafundisha mambo mbalimbali, inabidi kwa kweli hili walikazanie na walisisitize sana. Mnapokuwa huko, lazima, hakuna silaha na hakuna mtaji mkubwa katika maisha ya mwanzo nyie mnaoenda kuanza maisha kama uaminifu. Mkiacha kuwa waaminifu, basi ukaamua kuishi kisanii. Naposema kuishi maisha ya kisanii, naamini mnayafahamu. Waweza kufanikiwa, lakini ni katika unakuwa unacheza na riski kubwa sana. Kwa hiyo nawashauri sana, mnapokwenda huko, mtaji mkubwa ni uaminifu. Ukikosa kuwa mwaminifu, basi ujue kwamba hutakuwa na msimamo na msingi mzuri wa maisha. Kwa hiyo ndio uhalisia uliopo huko mtaani. Sasa naamini kwamba kwa sababu nyie ni mafundi wasomi ambao mmefundishwa zile taratibu na stadi za maisha, na hasa kwenye fani ambazo mmesomea, naamini kwamba hamtakuwa aina ya mafundi wanaolalamikiwa huko mtaani. Kama huwezi kufanya kazi, umshauri mteja wako asikuachie pesa. Kwa kufanya hivyo, unaweza ukafanikiwa na ukapata na ukaona manufaa ya matunda ya kazi ya mikono yako. Vinginevyo ukianza rongorongo, aliposimama kamanda hapa amesema kwamba mnapokwenda huko mtaani lazima mtii sheria bila shuruti. Sasa ukiwa mwongo, ukiwa mdanganyifu, utakuwa hutii sheria bila shuruti. Lakini kuna namna yake ya kufanya kutii sheria kwa shuruti. Sasa kama utakuwa hutaki kutii bila shuruti. Pili, mkajiendeleza katika ujuzi mliopata ili kuwa na tija zaidi. Wakati napita kuangalia maonesho mliokuwa mmeyaonesha hapa ndani, kila mtu kwenye sekta yake, mlikuwa mnatoa maelezo mazuri sana. Na mwanzoni niliwauliza nyie wanafunzi kwamba, nilimuuliza mmoja akanambia yeye amehitimu miaka 3. Nikamuuliza miaka 3 umetunukiwa nini? Akanieleza ametunukiwa certificate. Bado ana umri mdogo, na wote naamini kwamba umri wenu unawaruhusu. Msiridhike na msiishie hapo. Bado nafasi ya kuendelea zaidi, kusoma zaidi ipo. Nafasi ya kwenda ukasoma ngazi ukapata stashahada na hata ukafika ukapata shahada. Wengi wanaanzia huko na wanakwenda mpaka wanakuwa maprofesa. Kwa hiyo msije mkaacha fursa zilizopo za kujiendeleza, kwa sababu wakati mwingine mnaweza mkaingia huko mtaani mkapata maisha mazuri, basi mkaona hapa tumemaliza. Hapana, muwe na moyo wa kujiendeleza zaidi katika fani zenu mlizosomea wakati mko chuoni. Hiyo na mimi pia kama mzazi, hata kama isingekuwa imeandaliwa kwenye hotuba, basi na mimi ningeisisitiza hiyo. Na waombeni sana, tumie fursa wakati bado mko vijana, mna umri mdogo. Yule ambaye anajua kwamba mzazi wake anaweza akamwezesha kuendelea kusoma zaidi, na kama sifa zinaruhusu, basi atumie nafasi hiyo. Tatu, Mkawe raia wema, wachapakazi, mjiepushe na mambo mabaya kama madawa ya kulevya, wizi au rushwa. Huko kwenye maisha, kwenye uhalisia wa maisha kuna mambo mengi. Hapa mnahitimu leo, mko 242. Mlikuwa mnaishi pamoja, mnasoma katika vyumba vya madarasa mkiwa wote. Sasa mnatawanyika, kila mtu anaenda kivyake, nakutana na mazingira tofauti, nakutana pia na marafiki tofauti kulingana na mazingira mtakayoyakuta. Sasa ninaamini kwamba pamoja na utaalamu uliopata hapa, lakini pia ulikuwa katika masomo ya kujua maisha ya dunia yanataka ufanye nini. Mkienda mkajitumbukiza kwenye mambo ambayo hayafai, kamanda ameshawaambia,